Tukijua kwamba katika na nyakati tofauti kuwa mna nafasi kubwa katika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru, wa haki na uwazi, kupitia taaluma yenu mnawajibika kuelimisha wananchi juu ya haki na wajibu wao wa kidemokrasia, kufuatilia mchakato mzima wa uchaguzi na kuripoti habari kwa ukweli na uadilifu. Lakini ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa 2025 unafanyika kwa njia ya uwazi, huru na haki. Hili linawezekana iwapo wanahabari watachukua nafasi yao kikamilifu katika kuhabarisha wananchi kwa usahihi na bila upendeleo wa aina yoyote. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, tunakumbushwa kuhusu nafasi muhimu ya wanahabari katika kulinda maadili na taaluma yao kisheria. Kanuni na maadili ya uandishi wa habari ni nguzo muhimu za kuifanya tasnia hii iwe yenye heshima na inayoheshimika katika jamii. Aidha, natoa rai kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari kuhakikisha kuwa wanazingatia miongozo na sheria zilizopo ili kuepuka upotoshaji wa taarifa, uchochezi au taarifa zenye mwelekeo wa kuchafua taswira ya uchaguzi. Mnapaswa kuhakikisha kuwa habari mnazoripoti zinazingatia ukweli, zinalinda amani na zinahamasisha ushiriki wa wananchi katika demokrasia. Ndugu wanahabari, napenda kutoa pongezi za dhati kwa vyombo vya habari kwa kazi kubwa mlioifanya katika kufanikisha mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura kwa awamu zote mbili, lakini pia katika nyakati tofauti pale tunapoalika huwa mnakuja bila ya kusita ili kuweza kuwahabarisha wananchi. Ushirikiano wenu kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar umewezesha wananchi kuelewa umuhimu wa kushiriki katika hatua mbalimbali za kuelekea uchaguzi na kuchukua hatua stahiki. Tunatambua mchango wa vyombo vya habari katika kuwafikishia wananchi taarifa sahihi kuhusu taratibu za uandikishaji, umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi na masuala mbalimbali yanayohusu haki za kidemokrasia. Katika safari yetu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, tunawahakikishia kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kupata mafunzo, miongozo na msaada unaohitajika katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi na uweledi. Kama alivyosha kusema hapa mwenyekiti kwamba kuna changamoto ya mabadiliko ya sheria na kutokupata nafasi ya kuweza kupewa elimu juu ya sheria mbalimbali, hilo tunalichukua na tutajitahidi kwamba kila sheria ama kanuni au kila mnachohitaji mkija kwetu mwenyekiti tutawapatia. Hilo tunatoa fursa. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi katika kuhakikisha kwamba ina mahusiano mazuri na wadau wa habari katika kutekeleza majukumu yake imetayarisha hatua zifuatazo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatua ya kwanza, itaandaa mafunzo maalum kuwajengea uwezo wahariri, waandishi wa habari na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuhusiana na kuripoti taarifa za uchaguzi wa mwaka huu 2025. Lakini la pili, tume itatoa vitambulisho maalum kwa waandishi wa habari wanaotaka kuripoti masuala ya uchaguzi baada ya kuthibitishwa na idara ya habari maelezo. Lakini cha tatu, tume itatoa mialiko mbalimbali kwa waandishi wa habari ili kuripoti shughuli mbalimbali zinazoendeshwa na tume. Lakini la nne, tume imefungua mlango wa kufikiwa na wadau mbalimbali wa habari wanapohitaji ufafanuzi wa taarifa. Baadhi ya wakati waandishi wa habari wanaripoti taarifa ambazo hazikuwa balance. Sisi tutapokea simu, sisi ukija ofisini tutakupokea, lakini lengo ni kuwaelimisha wananchi nini wanapaswa wakisikie, lakini katika masikio hayo yenye kuonyesha usawa kwa kitu ambacho wanakisikia. Aidha, katika kipindi cha hivi karibuni imetokea baadhi ya vyombo vya habari kuitisha mijadala ambayo inahusu masuala ya uchaguzi bila ya kuwepo wataalamu wa Tume ya Uchaguzi katika kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali, jambo ambalo wahusika wa mjadala hiyo hawana majibu sahihi juu ya masuala ya uchaguzi na kupelekea wananchi kuwaweka njia panda, jambo ambalo ni kosa kisheria. Hivyo nawaomba waandishi wa habari wanapotaka kuleta mijadala katika vyombo vyao vya habari inayohusu masuala ya uchaguzi, ni vyema kuwasiliana na tume ili kuwaletea afisa ambaye ataweza kutoa majibu juu ya masuala ambayo yanaulizwa katika vipindi mbalimbali. Hii ni rai kwa maana ya kutoa wito. Nyinyi kama waandishi wa habari kuna vitu mnavisoma, lakini sisi kama watendaji wa tume kuna vitu tunavifanya siku hadi siku. Ni busara zaidi kama kuna mijadala ambayo inaendeshwa katika vyombo vya habari, basi ni vyema ukatualika, na tunaahidi Zanzibar Press Club hatutasita kumleta afisa wetu au mimi mwenyewe kufika katika maeneo yote ambayo watataka ufafanuzi au elimu kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sheria, labda pengine mara hii au kuwakumbusha tu wanahabari, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 inaelezea kutoa taarifa za uchaguzi bila ruhusa Tume ya Uchaguzi ni miongoni mwa makosa. Kwa hiyo ni busara kama alivyoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaja tukazipokea zile sheria au tukazitafuta sheria tukazisoma, kuliko kufanya mambo ambayo yanapelekea kutenda kinyume na matakwa ya sheria namba 4 ya mwaka 2018. Kifungu cha 127 kinaeleza kwamba ni marufuku kwa mgombea, chama cha siasa, taasisi au mtu mwingine yote kutangaza matokeo ya uchaguzi kwa njia yote ya mawasiliano kabla ya kutangazwa rasmi na tume. Mtu anayefanya kosa hilo, ikiwa atatiwa hatiani, atatumikia kifungo kisichopungua miezi 30. Lakini B, kifungu cha 128b kinakataza kutoa taarifa au kuagiza kutoa taarifa juu ya jambo lolote ambalo lipo chini ya mamlaka ya tume. Mtu atakayefanya kosa hilo akitiwa hatiani atalipa faini isiyopungua shilingi 200,000 na isiyozidi shilingi milioni 5 au atatumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi mwaka mmoja au adhabu zote mbili, kwa maana ya faini na kifungo. Hivyo wito wangu kwa wanahabari, sitamani makosa kama haya yafanyike na yamkute mwandishi wa habari, na ili asimkute, basi ni busara kufanya kazi kwa uweledi na kuacha ushabiki wa aina yoyote. Kila mmoja na mapenzi yake, lakini heshimu taaluma ambayo umeisoma. Kama ni mwandishi wa habari, basi fanya mambo yako kwa mujibu wa taaluma yako ya habari, itakusaidia sana. Wanahabari, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa tasnia ya habari inasimama imara kama kuweza kufikia kwa mhimili wa nne wa dola. Tuna jukumu la kuhabarisha, kuelimisha na kuhamasisha jamii kwa njia ya ukweli na uadilifu. Na tusipofanya hivyo, tunaweza kuliweka taifa letu katika taharuki kama baadhi ya mataifa mengine yaliyokuta kupitia kalamu ya waandishi. Mwisho kabisa, nielezee kwamba Tume ya Uchaguzi kauli mbiu yake, kura haki yako, amani wajibu wako.